Ni la ilaha illallah. Mtume akaendelea kumwambia Sayyidina Ali, lau hakika mbingu na ardhi zitawekwa kwenye mizani upande moja na la ilaha illallah iwekwe upande moja, basi la ilaha illallah itashinda na itakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Sayyidina Ali akamwambia, fakaifa adhkuru, vipi niiseme la ilaha illallah? Vipi niiseme la ilaha illallah? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sikiliza sana hapa. Mtume akasema kumwambia Sayyiduna Ali, alimwambia nini? Akamwambia ghammid ainaika, ghammid ainaika, funga macho yako, funga macho yako. Wasmaa minni la ilaha illa Allah thalatha maratin. Sayyiduna Ali akafunga macho, Mtume akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah thalatha maratin, akaisema mara tatu. Thumma qalaha thalathan, kisha Sayyiduna Ali naye akaisema mara tatu. Thumma faala dhalika biraf'i sauti. Yule Sayyidina Ali alifanya hivyo kwa kunyanyua, akaisema na huku amenyanyua sauti yake. Akawa Sayyidina Ali ameweza kupewa kitu ambacho atajilazimisha nacho, akiwa nacho kila wakati kitamzuia kufanya mabaya, kitamrudisha kila saa kwa Mwenyezi Mungu, na kila saa kitampeleka kwa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala.
Alipomwalika nyumbani ule bwana Al-Arif Billah, akamtengezea mikati ya mofa, samaki mzuri, sawa. Akampatia ule bwana mikati ya mofa, samaki, akala. Baada ya kula akaingia chumbani, akamfungia chumbani, hakumpa maji yule bwana. Alimpa samaki, akampa mikate ya mofa, lakini maji hakumpa, hata mke hakumpa. Sasa ule bwana akalala. Alipolala akaanza kuota. Asubuhi ule mwenyeji akija, ule mgeni akalalamika, mbona umenilaza bila maji? Nimeota ndoto mbalimbali. Akamuuliza ndoto gani? Asema bahari zote za duniani nimeziota, mpaka vidimbwi dimbwi, mpaka ile visima vyote nimeviota. Ule Al-Arif Billah akamwambia, sababu ya kuota mito na bahari, una hamu ya maji. Sasa ukiwa na hamu na mtume utamuona mtume. Akamwambia mambo manne ukiwa nayo utamuona mtume. Kwanza, qiraatu sunnati, usome sunna za mtume. Qiraatu sairati, usome mwenendo wa mtume. Alamalu bisunnati, ufuate sunna za mtume. La nne ambalo ni kubwa, khidmatu ummati, watumikie ummati Muhammad.
Ina marhala matatu katika mwili wako. Roho yangu na yako ina marhala sampuli tatu. Kuna marhala inakuwa na nguvu kiasi, kuna marhala inakuwa na nguvu zaidi, kuna marhala inakuwa na nguvu zaidi na zaidi, na mahali pa mwisho inakuwa zaidi. Roho ile ile moja. Angalia hivi sasa mimi na wewe tuko hai, tuna roho, lakini roho yangu na yako inapokuwa hai nguvu zake ni mahdud kiasi fulani. Hivi tuko mimi na wewe, kipofu haoni lakini ana roho, duku hasikii lakini ana roho. Kwa hivyo wakati unapokuwa uko macho, masikio yahitaji roho, macho yahitaji roho, mikono yahitaji roho. Sawa. Unapolala roho yako yapanda daraja na kuwa na nguvu zaidi kuliko ukiwa macho. Sijui na habari hizo. Roho yako kilala inakuwa na nguvu kuliko unapokuwa macho.
Kwa sababu ukiwa umelala roho yako yaona bila macho, yasikia bila masikio, yatembea bila miguu, yala bila mdomo, yazungumza bila ulimi. Kama walikumbuka hilo, ukishakulala wewe tayari roho yako yatembea, waota, watembea, wapeleka pesa benki, wapokea matunda, watia nyumbani, wala, wafuturu, wacheza, yani yote hiyo. Na mwili umelala, mwili hauna kazi tena. Ruhu unapolala inakuwa na nguvu zaidi kuliko unapokuwa macho. Kwa hivyo kile ukielekea kwenye kufa, roho inakuwa na nguvu kuliko inapokuwa hai. Kila inapokuwa roho inakuwa mbali na mwili, inakuwa na nguvu zaidi, kinyume inapokuwa ndani ya mwili inakuwa na nguvu. Ni mfano nimekupa uangalie sana. Hivi sasa uko hai, wapepesa pa pa pa, kilioko nyuma yako kijue, lakini ukilala hata cha nyuma akiona. Hapa uko saizi hujafika Maka wewe, ukilala utakwenda Maka. Uko hapa saizi hujafika London, ukilala utakwenda London, utakwenda Paris, utakwenda mahali kadha, utatembea, utatembea, utatembea mpaka utakaporudi. Hii yaonesha kwamba roho yako inapokuwa mbali na mwili inakuwa na nguvu zaidi kuliko inapokuwa katika mwili. Twende sasa ikiingia barzakh zaidi. Twende siku ya kiyama sasa, ile roho inakuwa sampuli mbali inaporudi katika mwili. Inaporudi katika mwili siku ya kiyama, mwili ule hauendi chooni tena, mwili ule hautoki kamasi, mwili ule unaingilia wanawake 200 hauchoki, mwili ule hauzeki tena, mwili ule umeona sasa imekuja na muundo tofauti kuliko sasa. Yani kuna takayur ya roho. Hivi ni vitu kwamba vyataka maelezo marefu, masala ya kiroho yataka tupate wiki kuieleza mpaka fahamike ile.